Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, amma ba'd.
Msichana nani?
Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad
Nani hajasoma?
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu Ismi Muhammad bin Kombo ibn Juma, ataalam fi madrasati Nur. Qad waqaftu amamakum ayuha abai wa ummahati alkiram wa jamiu alhadirin liusallim alaikum wa ubayina lakum halat al-arabi qabla al-islam. Jina langu naitwa Muhammad Kombo, nasoma katika madrasa Nur. Hakika nimesimama hapa mbele yenu, enyi baba zangu na mama zangu watukufu na wote mliohudhuria,
Nani analea?
ili niwasalimie, kisha nizungumze nanyi kuhusiana na hali ya Waarabu kabla ya Uislamu.
Mtoto wa nani?
Kana al-arabu kabla al-islamu mushrikina, kwanza walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu washirikina, yaabuduna asnama, na walikuwa wakiabudia masanamu.
Mtoto wa nani? Ondoka naye. Mpeleke nyumbani.
Wakanu yaktuluna auladahum, lakini pia Waarabu walikuwa na tabia ya kuwaua watoto wao, khaufa min aljui walfaqr, kwa kuhofia njaa na umaskini. Waidfinu banatihim, na walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike, wahunna hayatu, na hali ya kuwa wako hai, khashyata al-ar wal kuhofia umaskini na aibu, kama yakulu subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha bushira ahaduhum bil untha, na pindi anapobashiriwa mmoja wao kuwa amepata mtoto wa kike, walla wajhuhu muswadda, hugeuka uso wake na kuwa mweusi, wa huwa kadhim, naye mkasirika.
Mbebe, ondoka naye. We, ulikuja naye vipi unashindwa kuondoka naye? Mbebe kama ulivyokuja naye.
Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum.
كان العرب في مكة قبل الإسلام يعيشون حياة.